Baada ya kutangaza kwamba ameokoka na kuchoma uchawi, mateso yameanza.
Nakusalimu katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, aliye Bwana na Mwokozi wetu. Ni siku nyingine ambayo Mungu ametupa neema, tena ametupa kibali, tena ametupa afya kuwa na siku nyingine kama hii. Ni wako Pastor Leonard Dionis Maliti. Ninakuja nikiwa na salamu hizi asubuhi ya leo kwamba Mungu wetu ni mwema, bado Mungu wetu ni mwaminifu. Hata kama wakati mwingine tunaweza kupitia yaliyo magumu, tunaweza kupitia yaliyo mabaya, tunaweza kupitia ziki, tunaweza kupitia matetesi na mambo mengine, kuziakiwa, hata kuonelewa, lakini bado Mungu wetu ni mwaminifu, ni Mungu anayetupenda. Maana Biblia imeweka wazi kabisa kwa habari ya kuweza kuonea au kuingia katika hali ya maziki au hali ya mateso fulani fulani au hali ya makandamizo fulani fulani kupitia mshtaki wetu yule ibilisi shetani ambaye anainua mawakala ama maajenti ili kutuleta katika hali ya uharibifu, kutuleta katika hali ya mateso, kutuleta katika hali ya kuonelewa ili kazi ya Mungu isiweze kuendelea. Lakini tunaamini ya kwamba Mungu mwanzilishi wa kazi yake, Mungu ataitimiliza na kuikamilisha pia. Na liangalia neno hili Bwana Yesu. Neno hili ni la Yesu mwenyewe alilisema. Kabla sijaendelea, nimshukuru Mungu kwa yale ambayo nataka tuweze kuzungumza pamoja mimi na wewe mpendwa wangu au mshiriki wangu ambaye unanitazama sahihi na unanisikiliza sahihi. Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu unayeishi na kutawala milele, wewe peke yako ni Mungu mwenye upendo uliyejaa rehema mikononi mwako na uweza na nguvu ni wewe Bwana. Ninakuinua na nakubariki kwa siku ya leo ambayo Bwana ninakuja mbele zako tena pamoja na msikilizaji wangu huyu na mtazamaji wangu huyu ambaye Bwana anafuatilia katika channel yetu ya Pastor Maliti Ushuhuda. Ninakuinua Baba, ninakubariki. Ni katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi nimeomba. Amen. Nikija na tafakari hii kwamba Yesu alipozungumza neno hili katika 24 Mathayo na mstari huu wa 9, huku juu alianza na maneno mengi sana kwa habari za siku hizi za mwisho au siku tunazokuwa nazo mbele, ni siku za mwisho, nyakati mbaya zinazokutukuta kama kanisa au watoto wa Mungu tunaojitahidi kumtafuta Mungu. Na wakati huo Yesu aliona wazi kabisa akasema ni wakati utakuwa ni mbaya sana kwa wale tunaolitia jina lake, wale tumeosimama kulitumaini jina lake Mwokozi wetu, Bwana wetu. Itakuwa ni siku mbaya na nyakati mbaya sana. Akizungumza kwa kitabu hiki cha Injili ya Mathayo, Mathayo kama mwandishi nasema hivi: wakati huo watawasaliti ninyi mpate ziki, nao watawaua ninyi, mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu. Kitu kikubwa ambacho Yesu amekizungumzia katika Mathayo ni kinawakuta watu wengi sana, kama vile watu ambao wanaifuata njia hii ya kumfata Yesu au kumtumaini Yesu na kumwangalia Mwokozi. Kwa hivyo Yesu alianza kulitia neno hili kwamba wakati wote tunaweza tukapitia wakati mbaya au wakati wa mateso au wakati wa kuchukiwa au wakati wa kusalitiwa, wakati wa kuuawa, wakati wa kudharauliwa, ni kwa ajili ya jina lake tu ambaye yeye ni Mwokozi wetu, Bwana wa mbinguni, mfalme mwenye enzi. Kwa hivyo tunaona kitu kama hichi kinawakuta watu wengi katika ulimwengu. Nakumbuka tangu nilipoamini nimekutana na vita nyingi sana, vita za hapa na pale, kashikashi za hapa na pale, na nikitafakari Roho Mtakatifu akanisukuma kufika katika Mathayo 24, nikaenda kwenye mstari wa 9 ambao unasema wakati huo mtasalitiwa ninyi mpate ziki, nao watawaua ninyi, mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu. Hivyo Roho Mtakatifu akanileta hapa kupata faraja kidogo na tumaini kidogo kwa ajili ya kazi ambayo tumekwisha ingia kwayo, ambayo tumekiri ndani yake na kutembea kwa hiyo. Kazi ya Mungu tunayoifanya na kulisimamia jina la Yesu na kutangaza habari hizi za ufalme, na wakati wote tuliyelishika jina la Yesu kuwa ngao ama tumaini, Kwa kweli Yesu amekwisha onyesha kwamba tutasalitiwa, tutauawa, tutazihakiwa, wakati mwingine amesema tutatukanwa, tutapigwa, na anasema tutachukiwa na mataifa yote. Hii ndiyo kwamba kitu ambacho mimi kama Pastor Leonard Dionizi au Pastor Maliti Ushuhuda nimekuja kwako nikiwa na ziki hii na kudharauliwa au kutukanwa ama kusengenywa ama kuzihakiwa na kufikiwa sehemu sasa hata mahali tunaabudu Mungu, shetani amezidi kuinua nguvu kubwa, amezidi kuinua ushindani mkubwa ili kuweza kutukandamiza, ili kutaka hata kutusambaratisha tusimwabudu. Na hii ni vita ilianza muda mrefu, na tukasimama kwa upendo wa Mungu, tukasimama na maombi, lakini imekuwa ikiendelea sana, imeendelea sana, hata sasa imeendelea tena, imevuka viwango. Kama tumezihakiwa, tunadharauliwa, kama alivyosema Yesu tutachukiwa. Na shetani amezidi kujitahidi sana kutuchukia, amezidi kuinua na kuinua kutokana na kuona tunashindana, tunapambana na nguvu za giza na roho za kichawi na majenti na mawakala wa kuzimu. Basi amezidi kuinua ziki, amezidi kuinua sababu nyingi, hila nyingi, ili tusiweze kusimama na kumtumikia sawa sawa. Anazidi kuleta sana chuki, kama neno linavyosema, mtachukiwa na watu wa mataifa yote, ninyi mnayoliitia jina hili au mnayoishi katika jina la Yesu, Ninyi ambalo mnalishika jina langu, Kwa jina langu, yani sisi tunaoishi kwa kulifuata jina la Yesu, tunaoifuata kwa kuishi mtazamo wa Kristo Yesu. Anasema tutapigwa, tutazihakiwa, tutateswa sana kwa ajili ya jina lake. Kwa ajili ya jina la Yesu tunazihakiwa, tunadharauliwa, tunaonewa na tunazidi kusemwa, tunachukiwa, lakini Mungu wetu bado ni mwaminifu, hajatuacha, hajatutenga, anazidi kutupigania. Na ushuhuda huu kwamba tangu tumeanza huduma, hakika nimepitia mambo mengi, sio rahisi, magumu. Wakati mwingine nikiwa kwenye maombi, mtoto wangu anaungua moto ili niweze tu kushindwa. Wakati mwingine tunaposimama kuomba, tunadharauliwa, tunatukanwa, tunasengenywa, tunasema vibaya. Na hii inakuwa ngumu sana, inakuwa na shida kubwa, na hii imekuwa na mateso mengi, na tunapitia wakati vipindi vigumu ni kwa sababu ya vipindi ambavyo kanisa linaweza kuwa navyo. Kumbuka mazingira haya Mungu aliponiita ni ngome za ushirikina na uchawi mwingi. Hivi ninavyozungumza sasa hivi, tulikuwa hapa tumepewa eneo hili tu kwa ajili ya kufanyia huduma. Tumefanya huduma kama tulipewa na mtu alituambia tukae bure, na alikuwa ametuahidi kwamba tuwe na hapa mahali tukae mpaka tutakapokuwa tumepata sehemu ya kwetu. Tutakapokuwa tumepata sehemu ya kwetu ndipo tutaondoka twende sehemu ya ile ya kwetu. Na kumbuka kipindi hicho alikuwa akilisema neno hili, na alisema tukiwa madhabahuni baada ya kumshukuru Mungu pale madhabahuni, na baadaye aliniambia kama mnalipia hii sehemu basi mtaenda mpate eneo lenu, mtafanyia hapo huduma hapo, mfanyie huduma hapa sehemu yangu mpaka mtakapopata ya kwenu, ndipo mtahama mwende ya kwenu. Lakini tunaona jinsi gani adui amezidi kuwa mshindani. Mpaka sasa amekuja ametuambia sasa mahali hapo mnapaswa kulipa kodi. Tukizingatia kodi ni mbali tulipo, lakini bado mazingira yameleta utata kidogo na jinsi ilivyokaa, ushindani tu wa adui. Mpaka sasa ina maana tunaamua sasa kuondoka mahali hapo, na kwa hali ya mazingira ambayo ni tata na ni adui. Mimi najua ni adui, najua ni adui kabisa, 100% anashindana na anatushindanisha ni huyu mpinzani, kwa sababu tu anajua. Na kupitia shuhuda zangu zilizopo mitandaoni zinazoendelea ulimwenguni, shetani hawezi kusikia raha. Lazima atahitaji kushindana na sisi au kushindana na huduma iliyo ndani yangu ili kutaka kudidimiza ama kuua ile huduma na wito ambao Mungu alitia ndani yangu, ili tu hii kazi isiende, kwa sababu kwa njia nyingi sana ameshindana na mimi, na kwa njia nyingi na mitego mingi sana ameshindana, lakini hakuweza kufanikiwa. Ni kwa ajili tu, najua ni kwa ajili ya jina la Yesu ambalo limekuwa ndani ya mioyo yetu na kuzidi kuitangaza kazi ya ufalme. Na hivyo tu najua hivyo, kama Yesu alivyosema, tutapitia ziki, tutapitia mapigo, tutauawa, hata wakati mwingine tutawekwa magerezani, wakati mwingine tutasema vibaya, wakati mwingine tutatengwa, wakati mwingine tutatukanwa, wakati mwingine tutakataliwa. Hii ni neno la Yesu kwa ajili ya jina lake tu anasema hivyo. Hivyo ndugu msikilizaji wangu, mtazamaji wangu, nina ombi kwako.
Hapa mahali tulipo nitakuletea clip ndogo ambayo unaona hapa madhabahuni nipo. Nitakuletea clip ndogo ambayo tuko nayo mazingira ilivyo. Na hivyo tumepewa muda mchache, tutakuwa na mwezi na mwezi wa 8 mpaka ule wa 9 tuweze kuwa tumesogea maeneo haya, tuweze kuwa na eneo lingine, tuweze kupata sehemu ambayo ya kumwabudu Mungu. Tulikuwa tumejiwekeza benki, tulianzisha akaunti yetu ya benki, na kuna watu baadhi nilishawaionyesha akaunti yetu, nilishirikisha tuweze kusupport au kutusupport tuweze kupata eneo letu la kuweza kufanyia huduma binafsi. Maana maeneo yapo na yanauzwa kwa bei bado ni gharama kidogo, milioni 7 mpaka milioni 5 unaweza ukapata eneo. Tulikuwa tumejiwekeza wekeza, tumejishikisha kuwekeza akaunti yetu fedha kule benki, lakini bado tulikuwa tujafikia malengo au tamati kufikia pale kwenye lengo la kuweza kukamilisha upatikanaji wa kiwanja chetu rasmi kwa ajili ya madhabahu ya nyumba ya Mungu. Lakini hapa sasa tayari limetokea hili la kwamba tunatakiwa tusogee kutoka mahali hapa, na hii tu ni hali ya kuleta mtikisiko ili kuonyesha mtikisiko ili sisi tuweze kushindwa, lakini naamini Mungu hawezi kutuacha tukashindwa au kutuangamiza tukashindwa kupata eneo kwa ajili tena ya kumwabudia Mungu. Lakini najua kwamba Mungu atatupa eneo la kumwabudia Mungu. Nini nataka kusema? Kwamba shetani anainua mawakala na maajenti. Anaweza kutumia sehemu yote ili kuweza kutuondoa katika uzuri au kutuondoa katika lengo au kusudi, lakini bado Mungu ni mwaminifu. Ndugu msikilizaji wangu, mtazamaji wangu, nimekuja kwako nikiwa na ombi ili tunaomba support yako, mchango wako, tuweze kufanikisha haya malengo ili kazi ya Mungu iendelee kusimama na iendelee kutukuzwa. Iendelee kutukuzwa na iendelee kusimama. Kwa ajili ya jina la Yesu tutaziakiwa, tutatukanwa, tutasemwa vibaya, lakini bado naamini wapo watu ambao mnapenda kazi ya Mungu isonge mbele na itanuke na iendelee. Kwa watu wote wanaomcha Mungu na kumtafuta Mungu kwa bidii, hakika iko ziki na mateso mengi. Huwezi ukakaa salama, mitego ni mingi. Shetani amezarau, ametuonea, anaweza kutuletea hila mbalimbali, lakini bado Mungu ni mwaminifu, hawezi kushindwa. Hata sasa hatuwezi kushindwa, namwamini Mungu. Lakini tu nikuombe mpendwa msikilizaji wangu ambao unanisikiza saa hii, nimekuja na ombi, tutie moyo tuweze kufanya kazi iendelee. Inawezekana umesikiza shuhuda zangu, umefurahia, umezifuata, zimekuondoa sehemu moja kwenda nyingine, lakini wakati mwingine bado tunapitia ziki kama kanisa la Mungu. Najua tupo, tunaendelea kupambana, tunaendelea, tumejiwekeza, tuweze sasa kuwekeza tena tupate kiasi fulani tuweze kuondoka. Sababu tulipewa ahadi na agano zuri kwamba tukifika mahali ambapo tutakuwa imefikia tamati, tukipata eneo letu tutasogea. Lakini sasa sivyo ilivyo. Najua hii ni upinzani wa shetani. Na mimi siwezi nikamlaumu mhusika wa eneo lake, sababu najua vita hivi vipo katika ulimwengu wa roho, ni vita ambavyo nashindana muda mrefu, kwa sababu mimi ni mtu wa maombi, ni mtu ninayemlilia Mungu wakati mwingi, na najua Mungu atasimama hata katika hili. Hivyo ni kuombe kabisa, kama uko tayari kutusapoti, nahitaji kiwanja, tumepata kiasi cha fedha, kabla tujaondoka hapa tungepata tukalipa hata taratibu taratibu, tena tunaweza tukapata ombi, hata tukapata kisehemu cha kuweka huduma hii, ili kazi ya Mungu iendelee na kazi ya Mungu iendelee kutukuzwa na kazi ya Mungu iendelee zaidi. Mungu wetu asidharauliwe na Mungu wetu asionekane ni mdogo sana. Tunawaomba na kushirikisha mpendwa wangu na kuomba sana. Na kuomba sana. Tusaidie, tusapoti, Mungu atakapokujalia tuweze kuifanya hii kazi iendelee. Najua Mungu alinitoa huko katika mazingira ya uchawi na katika mazingira ya ule uganga ili niweze kumtumikia. Lakini najua kabisa si ilikuwa kirahisi, kwa sababu nimetoka, najua toka huko msingi wa chini mpaka sasa tunapoendelea ni kwa ajili ya jina la Yesu tunayoyapitia yote, ili tuweze kurudi nyuma au wokovu labda tushindwe, au basi kanisa life lisiendelee, basi watu watawanyike. Najua hii ndio shetani anaipanga, lakini Mungu bado ni mwema. Kwa maombi mengi tunaomba, mahali popote unaponisikia, tushiriki kwa maombi, tusaidie kwa maombi, tubebe kwa maombi, nasi pamoja tuko katika maombi. Tuendelee, tuzidi kumsihi Mungu aweze kusimama pamoja nasi. Mungu wa mbinguni akubariki na akuinue zaidi. Na kama utasikia neema ya kutuchangia, iko namba za M-Pesa au akaunti ya benki, taiweka kwenye title, taiandikia hii video hapo juu, utaziona namba zetu, akaunti ya benki na hata namba ya kuchangia, ili uweze kutusaidia tuweze kufikia malengo. Mungu wa mbinguni akubariki sana.
Barikiwe sana. Acha niombe kama Mungu wa mbinguni anapokujalia, ukijalikiwa kwa sadaka yako yote, unaweza kutubariki. Baba mtakatifu, Mungu wa mbinguni, Mungu mwenye enzi, ninakubariki na kukuinua Bwana, wewe uliye mwaminifu, wewe uliye Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele. Asante kwa wema wako, asante kwa fadhili zako. Ninasogea mbele za uso wako Bwana, kwa kuwa Mungu ni wakati ambapo tunakuhitaji sana na zaidi na zaidi Baba, kwa ajili ya kazi yako, maana umesema kwa ajili ya jina lako tutaziakiwa, tutatukanwa, tutauawa, tutasengenywa, lakini Baba, kazi yako Mungu inastahili kutendeka. Baba, asante kwa kipindi hiki ninapokuja mbele zako Bwana, ninakusii Mungu wangu na Baba yangu, ninaomba Bwana ukawaguse watoto wako Bwana wanapochangia kwa changizo, kwa sadaka zao Baba, usiwapite, uwabariki Mungu kwa ajili ya madhabahu, wabariki Mungu mwaminifu, wainue, wawezeshe kwa nguvu na kwa uweza wako. Ni katika jina la Yesu Kristo Baba nimeomba, amen.